Katika kazi ya Mungu, kadri tunavyoweka alama, ndivyo utukufu wa Mungu utakavyoonekana. Kimsingi tunatakiwa tujenge ufalme wa Mungu. Mimi jana nilipofika hapa nilifurahi na nikaona mtu anaweza akatoka kwenye baa akasema ngoja niende pale kanisani kupumzika. Na siku moja nilipoona mzee Nkaina yuko hapo nyumbani kwake anaongea na simu anasema niko hapa kanisani, nikajua sio tu upande ule Pastor Masumbuko, hata upande huu panaweza kuwa kwa kanisa. Kwa hiyo tujenge ufalme wa Mungu, lakini mwisho kabisa niseme tumuombeni Mungu atupe hela ili tujenge ufalme wa Mungu. Mimi ninajisikiaga wivu sana ninapoona yani kwa nini eti kuna watu si wanaitwa si jina gani hilo? Yani kwa nini mimi siko hapo? Na mimi Mungu atanibariki hivi karibuni, atanipa mahela mengi. Nadhani kutakuwa na kanisa fulani litajengwa duniani kwa pesa ambazo Mungu atanipatie. Mimi yale maombi ya kuombea wasafiri wa nchi kavu na baharini na wagonjwa wa mahospitali na majumbani nimewachia nyinyi, lakini nadhani sasa hivi nimeanza kuomba Mungu aniongezee mahela. Kwa kweli tukiwa na pesa kazi inaenda na hata migogoro haitakuwa mingi. Unajua hata vikao vyetu vinakuwa vingi kwa sababu ya umasikini. Mungu atubariki, abariki maisha yetu, tufanye kazi yake.